Mojawapo ya maswali makubwa ambayo wadau walikuwa wakiauliza na mashabiki walikuwa na shauku kubwa ya kujua ni swala la Diamond Platnumz kusema kwamba atanunua ndege pamoja na helicopter, yani private jet, ndege binafsi pamoja na helicopter. So Diamond Platnumz aliweka wazi na kufunguka kwamba ni kipi kimefanya ndege hiyo na helicopter zisionekane ama zisije hapa Bongo mpaka leo hii. So kabla sijaendelea, mimi nikukumbushe kwamba hii ni Tanza Live TV. Usisahau kujiunga nasi hapa kwa habari pamoja na matukio exclusive kama haya kina Diamond Platnumz pamoja na kila kitu. Gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini. Yes. Sasa moja ya interview ambayo Diamond Platnumz ameifanya pale Wasafi baada ya Wasafi kuja na muonekano wao mpya wakiwa na studio za kisasa zaidi pamoja na mabadiliko ya vipindi pamoja na waangaji kuwekwa katika nafasi tofauti tofauti. Sasa yeye akiwa kama mkurugenzi kwenye ufunguzi ilibidi tu azungumze na wadau na mashabiki wale ambao walikuwa na vinyongo, wale ambao walikuwa wanataka kufahamu zaidi wapate kuelewa kila kitu kinachoendelea. Sasa kuhusiana na swala la private jet pamoja na helicopter, Diamond Platnumz anasema kwamba in short amedhulumiwa mabilioni ya fedha, ambapo mpaka hivi sasa yeye mwenyewe ameamua tu aache, sababu ameona mambo yanakuwa ni mengi. Akaeleza pia kuna mambo mengine yakitokana na mfumo wa ofisi yao wenyewe. Hivyo basi ameona si vyema kuyaweka hadharani, baadhi ya mambo ni mambo ya kifamilia na kikazi zaidi. Kiufupi akasema pia kwamba alilipia helikopta lakini baadaye akawa mambo mengi anaambiwa aongezee pesa nyingine kwa ajili ya private jet, na Diamond Platnumz akawa sasa anabisha na kupinga, anataka mpaka kwanza helikopta hiyo ifike then alipie na private jet. Sasa pia tukaona baadhi ya wadau wakikosoa kutoka kwa mitandao ya kijamii wakisema kwamba Diamond Platnumz alichokifanya amekosea, yani anashangazwa kuona mtu mkubwa kama Diamond Platnumz inakuwaje anaingia mkenge kwenye deal na biashara kubwa kama hizi. Ina maana kwamba hana washauri wa kibiashara, hana watu wa karibu ambao wanafahamu maisha ya manunuzi ya kimataifa na kwa ukubwa aliokuwa nao Diamond Platnumz, basi swala hili lina mkanganyiko tu. Ndio maana Diamond Platnumz mwenyewe inaonekana kwamba hakutaka kulielezea kwa undani kabisa, yeye alizungumza tu key points vile vya msingi, na ameonekana kama kutaka kulipotezea kabisa, lakini baadhi ya ndugu zake, kaka zake pamoja na ndugu wa karibu wamekuwa wakionyesha kwamba haiwezekani, ni kwa nini fedha zetu ziteketee hivi hivi, ni lazima tuendelee kulifanyia kazi, licha ya kuwa Diamond amesema ameripoti katika sehemu husika za kiserikali, wizara husika, na akaeleza namna ambavyo malalamiko yake alisaidiwa kumfanyia kazi, lakini bado Diamond Platnumz kuna mambo mengine akaona kama vitu vitakuwa vingi hivi, ameamua kama kulipotezea tu aone ni mambo ambayo ya kawaida kwenye maisha. So wewe unachukuliaje katika hili ambalo Diamond Platnumz ameweza kuliongea katika swala la private jet yake na helicopter pamoja na kile ambacho kinaendelea kwenye swala zima la kuonekana kama amedhulumiwa hivi? Tuambie kwenye upande wa comment hapo chini, lakini pia usisahau kujiunga nasi hapa ili usipitwe na miendelezo ya habari exclusive pamoja na motomoto kama hizi kila siku.